Tunaanzia hapo Arusha, Tanzania. Daktari Edward Hosea amechaguliwa kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kwa kupata kura 293. Daktari Hosea ni mkurugenzi wa zamani wa TAKUKURU. Uchaguzi umefanyika jijini Arusha na wagombea wengine waliokuwa ni Flaviana Charles aliyepata kura 223, Sheada Wali kura 192, Alberto Msando kura 69 na Stola Flora aliyekuwa rais wa zamani amepata kura 17 tu. Huo ni uchaguzi mkuu uliofanyika huko jijini Arusha, uchaguzi wa TLS, na amepatikana Dr. Hosea ndio atakuwa rais wa chama hicho. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tunaangukia hapo Dodoma. Mbunge wa viti maalumu Halima Mdee ameitaka serikali kulipa deni linalodaiwa katika mifuko ya hifadhi za jamii ili wastaafu walipwe kwa wakati. Akiwa bungeni, Mdee amesema duniani kote mifuko ya jamii huisaidia serikali kufanya shughuli za maendeleo kwa kukopa kwa riba na kulipa. Lakini kwa Tanzania serikali na taasisi zake zinakopa kwa riba lakini hazilipi. Amebainisha kuwa hotuba ya waziri mkuu inaonyesha kuunganishwa kwa mfuko mwaka 2018 kumeongeza ufanisi, ubora na kupunguza gharama za uendeshaji. Ripoti ya mkaguzi wa mdhibiti mkuu wa serikali CAG inaonyesha deni la serikali ni shilingi trilioni 2.7, lakini haijajumuisha trilioni 1.7 za PSSSF. Huyo ni mbunge wa viti maalum kupitia chama cha Chadema Halima Mdee baada ya kutoa maneno yake hayo katika bunge la Jamhuri wa Tanzania huko Dodoma. Tukibaki hapo hapo Dodoma, waziri wa nchi, sera, bunge, ajira na vijana na walemavu Jenista Mhagama amesema kuna mikoa inafanya vizuri katika uzalishaji wa chakula, lakini kiwango cha utapiamlo na udumavu bado kipo juu. Akiwa bungeni Dodoma amesema mkoa wa Iringa hali bado sio nzuri, kiwango cha utapiamlo na udumavu cha kitaifa ni 40%. Lakini Iringa imefika 47.1% na Songwe imefikia 43.3. Ameongeza Jenista Mhagama kusema tukijipanga vizuri kwenda kila kitu, tusipoondoa udumavu tutakuwa na watoto ambao bado hawafanyi vizuri katika masomo yao darasani. Hiyo ni kauli ya waziri wa nchi, sera, bunge, ajira na vijana na walemavu Jenista Mhagama baada ya kuongea kauli hizo akiwa huko katika bunge la Jamhuri wa Tanzania jijini Dodoma. Tukiwa hapo jijini Dodoma, Spika Ndugai, tuna tatizo la uaminifu katika nchi yetu, hasa vijana. Akihitimisha bunge kwa muda, Spika Job Ndugai amesema kumekuwa na suala la Waswahili kukosa uaminifu na kuwaibia wamiliki wa biashara mahali wanapoajiriwa na kupeleka kampuni au biashara kufilisika. Ameshauri watakaporejea bungeni wapunguzie kuhusu changamoto ya uaminifu kwa sababu wawekezaji wengi wamekuwa wakilalamikia hilo hasa kwa vijana. Hiyo ni Spika Job Ndugai baada ya kutoa kauli zake hizo, vijana wawe waaminifu katika masuala wanapoajiriwa na wawekezaji. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ametoa hofu wa Tanzania waliofikiri mkakati wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi hautoendelea. Akiwa bungeni Dodoma, Majaliwa Majaliwa amesema serikali imeweka mfumo mzuri wa kuhakikisha makao makuu ya nchi yanaendelezwa kwa kujenga na kuendelea na mipango ya maendeleo ya jiji la Dodoma. Majaliwa Majaliwa ameongeza kusema kuwa watumishi wapo Dodoma, shughuli zote za serikali zinafanywa Dodoma, ujenzi wa miundombinu mbalimbali unaendelea. Ni kuhakikishia Watanzania Dodoma inaendelea vizuri na Dodoma ndiyo makao makuu ya serikali ya Tanzania. Hayo ni maneno yamesomwa huko bungeni na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Godfrey Mwambe amesema anatamani wale wanaojaribu kutoa ushauri wa hapa na pale kuhusu nini afanye Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu wampe nafasi afanye kazi yake. Ameeleza hayo akiwa bungeni Dodoma. Amesema anafahamu kazi yake, alikuwepo kwenye kupanga mipango na yeye si sehemu ya mipango hii tunayotekeleza kwa sasa. Mimi ningependa kushauri kwa ushauri wangu kuwa lakini tumuache Rais Samia Suluhu, anafahamu wapi ataifikisha nchi yetu ya Tanzania baada ya kuwa tunampa ushauri wa mambo mbalimbali kama wanavyofanya wabunge wengine. Akishauri Godfrey Mwambe, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Godfrey Mwambe amesema maneno hayo akiwa huko jijini Dodoma. Katika hatua ya kulipiza kisasi baada ya kuwekewa vikwazo siku chache zilizopita, Urusi imewataka wanadiplomasia 10 wa Marekani kuondoka nchini humo. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema balozi wa Marekani nchini humo John Sullivan anapaswa kurudi nyumbani kwa kile walichosema ni kwa mashauriano zaidi. Urusi imesema huu ni wakati wa Marekani kuonyesha ukomavu wake na kugeuza mwenendo wa uhusiano wa mataifa hayo mawili. Nchi hiyo imekanusha madai yote dhidi yao. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi ya wafukuza wanaodiplomasia 10 wa Marekani waliokuwa wakiishi nchini humo. Na huko nchini Haiti, waziri mkuu wa Haiti Joseph Jouthe amejiuzulu katika wadhifa wake wakati wa maandamano ya ghasia yakiendelea tangu yalipoanza miezi 6 iliyopita. Hata hivyo, Jouthe hakueleza sababu yoyote ya kuacha wadhifa wake, lakini amewashukuru viongozi ambao wamefanya nao kazi tangu Machi 2 mwaka 2020. Rais Jovenel Moise amemteua waziri wa mambo ya nje Claude Joseph kuwa waziri mkuu. Maandamano yamekuwa yakiendelea tangu Oktoba mwaka 2020 ambapo wananchi wanatamka Rais Moise aondoke madarakani. Huko ni taarifa kutoka kule nchini Haiti, waziri mkuu ajiuzuru huku maandamano yakiendelea zaidi ya miezi 6. Hiyo ni katika nchi ya Haiti. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Basi weza kubonyeza uwe pamoja na. Tukiwa hapo jijini Dodoma, Spika Ndugai, tuna tatizo la uaminifu katika nchi yetu, hasa vijana. Akihitimisha bunge kwa muda, Spika Job Ndugai amesema kumekuwa na suala la Waswahili kukosa uaminifu na kuwaibia wamiliki wa biashara mahali wanapoajiriwa na kupeleka kampuni au biashara kufilisika. Ameshauri watakaporejea bungeni wapunguzie kuhusu changamoto ya uaminifu, kwa sababu wawekezaji wengi wamekuwa wakilalamikia hilo, hasa kwa vijana. Hiyo ni Spika Job Ndugai baada ya kutoa kauli zake hizo, vijana wawe waaminifu katika masuala wanapoajiriwa na wawekezaji. Kuacha wadhifa wake, lakini amewashukuru viongozi ambao wamefanya nao kazi tangu Machi 2 mwaka 2020. Rais Jovenel Moise amemteua waziri wa mambo ya nje Claude Joseph kuwa waziri mkuu. Maandamano yamekuwa yakiendelea tangu Oktoba mwaka 2020 ambapo wananchi wanatamka Rais Moise aondoke madarakani. Huko ni taarifa kutoka kule nchini Haiti, waziri mkuu ajiuzulu huku maandamano yakiendelea zaidi ya miezi 6. Hiyo ni katika nchi ya Haiti. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Basi weza kubonyeza uwe pamoja na habari hizi kila siku. Na huu ndio mwisho wa taarifa hii ya habari. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.